Muda wa wokovu ndio huo sasa. Silimu basi tumalizane na hiyo.
Okay, kuna kitu sijaelewa.
Gani sasa tukueleweshe tumalize, manake ushaelewa Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na naona ni wewe umebaki. Manake wenzako wengi sana wasajua ukweli ndio hivyo, Uislamu ndio ukweli. Sasa imebaki wewe tukueleweshe hapo hujaelewa, na wewe usilimu uwe Muislamu. Ukiwa Muislamu ni free. Hakuna membership card wala nini.
Okay, nauliza swali.
Lete hiyo swali sasa tuisikize kwa makini.
Huyu Yohana anayemsema ni Yesu Kristo ama ni Muhammad?
Naam. Amesema nabii yule, hajataja ni nani. Because ameulizwa, hebu rudia hiyo swali ya Yohana ndio isikie vizuri. 19 1:19 asikie vizuri. Ameulizwa watu watatu pale. Ameulizwa wewe ni Kristo, akasema mimi sio Kristo. Akaulizwa wewe ni Eliya, akasema mimi sio Eliya. Wakamuuliza wewe huyu nabii yule? Kwa sababu ameona huyu sio Kristo, maana yake sio Yesu, na huyu sio Eliya, basi huyu atakuwa ni nabii yule, kwa sababu alikuwa anajua kuna nabii mwingine anayekuja. Na Yesu alipokuja akasema mimi nimewatabiria kuna mtume atakuja nyuma yangu ambaye jina yake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana.
Asante.
Uko karibu ama uko mbali? Ukasilete sana na ile na kitabu. Inasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipomtuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani?
Naam. Ehe. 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 Sikiza, swali ilikuwa wanamuuliza wewe ni nani? Maanake walimshangaa, ametokea na hubiri. Wayahudi ni watu wasomi wengine wa vitabu, wanajua nabii lazima awe ametabiriwa katika vitabu. Sasa wanamuona huyu Yohana anaongeongea, wanamshangaa wewe ni nani? Wanamuuliza wewe ni nani? Sikiza, wakajibu vipi?
Naye alikiri wala hakukana,
Alikiri wala hakukana.
alikiri kwamba mimi siye Kristo.
Patie microphone. Alisema yeye sio nani?
Yes, si Kristo.
Kristo ni nani?
Ni Yesu
Asante. Maana yake amesema yeye sio yeye,
Kristo.
sio Yesu. Sikiza habari, wakamuuliza swali nyingine.
Wakamuuliza, ni nani basi?
Kama wewe sio Kristo Yesu, wewe ni nani basi?
U Eliya wewe?
Wakamuuliza kama wewe sio Kristo, wewe ni Eliya?
Akasema, mimi siye.
Akasema mimi sio Eliya. Walimuuliza wewe ni Yesu? Akajibu mimi sio Yesu. Wakamuuliza wewe ni Eliya? Akajibu mimi sio Eliya. Waliposikia huyu sio Yesu na huyu sio Eliya, wakamuuliza ya tatu gani?
Wewe u nabii yule?
Wewe sikiza, wewe u nabii yule?
Akajibu la.
Akasema la, mimi sio huyo nabii. Mpe mic. Nini hapo uelewi?
Okay, mwenye anamtambua ni Yesu.
Kumtambua?
Mwenye alikuwa kuje ni Yesu.
Baada ya Yohana Yesu ndio anakuja. Alipoulizwa wewe ni Kristo, akasema mimi si. Maana yake Wayahudi walikuwa wanajua lazima Yesu akuje. Naye alipoulizwa wewe ni Kristo, akasema hapana.
Akakataa.
Akaulizwa basi wewe ni Eliya? Kwa sababu Wayahudi walikuwa na hitirafu, wanasema Eliya anarudi. Akaulizwa wewe ni Eliya? Akasema mimi sio Eliya. Wakauliza kama wewe sio Eliya, wewe ni nabii yule? Akasema la, mimi sio huyo nabii. Maana yake yeye sio Kristo na yeye sio nabii yule.
Okay, baada ya hiyo Yesu alikuja ama hakukuja?
Yesu alikuja kwa sababu Yesu ni Kristo.
Haya.
Naye Yesu alipokuja ndiye akasema mimi nawatabiria kuna mtume atakuja nyuma yangu, anaitwa Ahmad au Muhammad.
Lakini Korani ndio imesema hivyo.
Kabisa.
Biblia ikasema Yesu alisema kuna nabii anakuja.
Biblia imeeleza vizuri sana, labda wewe ndio hujaelewa vizuri.
Biblia ikasema Yesu akisema kuna nabii anakuja.
Kusema nabii, unajua manabii wakitabiri wanatabiri hivi 12:7 baba, kitabu cha Mathayo tumalizane naye, manake ufahamu wake nimeupata vizuri. Yesu sasa tabiri, wewe ni wewe unakataa bure. Sikiza habari.
Inasema, lakini kama mungelijua maana yake maneno haya,
Yesu anasema kama ungelijua, maana yake alijua nyinyi hamjui. Kama mngelijua maana yake maneno haya.
nataka rehma
Yesu anasema nataka rehma.
wala si sadaka.
Kwa microphone. Yesu anasema lau mungelijua maana yake maneno haya, nataka nini?
Rehema.
Nani rehema?
21:107 Qur'an. Ndio nikakwambia Yesu katabiri. 21:107 rehema nani? Sasa habari sasa.
21 107.
107 Qur'an. Yesu anasema nataka rehema wala si sadaka. Maana yake wewe kutoa sadaka marufuku. Wewe hujaruhusiwa wewe.
Hujaruhusiwa kutoa sadaka, unatoa ya nini?
Wachana Waislamu watoe. Yesu anasema hataki sadaka. Sasa nyinyi saa yote toa ndugu ya nini? Hiyo anasema yeye hataki. Kama sadaka acha Waislamu watoe. Sasa habari.
Inasema nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila mpe microphone. Kumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio rehma kwa ajili ya walimwengu wote. Huyo ndiye ametumwa kwa ajili ya rehema kwa ajili ya watu wote.
Okay, sasa najua ni vizuri tuende pole pole. Qur'an imesema Yesu alisema kuna nabii anakuja nyuma yangu ambaye ni Muhammad. Sasa mimi nimeenda kanisani niwasomee Biblia.
Na
Nitawasomea Yesu wapi amesema kuna nabii anakuja ambaye anaitwa Muhammad, na niuonyeshe Yesu ndio huyo amesema, Muhammad ndio huyo ameandikwa kwa Biblia.
hiyo hautapata kwa sababu ungepata hautakuwa Mkristo, kwa sababu waliotengeneza wanasema hivi, vuta dibaji hapo. Wewe nadhani hawakujua? Walijua kabisa wakiandika hivyo hutabaki huko. Sasa wangekuandikia hivyo wewe ungebaki huko kuwa Mkristo, lazima wangeziondoa. Dibaji hapo wanasemaje kuhusiana na majina na mahali na nini na nini walibadilisha?
Angalia Biblia yenyewe inakueleza.
Hawangekuwekea. Wanakueleza hawakuweka hizo kwa sababu wangeweka wewe haungejua ukweli, na hawakutaka ujue ukweli.
Inasema hiyo kazi yenyewe
Na namuona mwinjilisti anapita tu anachungulia kwa mbali. Kwa hivyo ukweli ndio tuna nini?
kabisa.
Kabisa. Namuona.
Kabisa sadaka.
Njoo kae kidogo, pumzika hapa dakika mbili mwinjilisti. Kuja ulize swali yako.
Njoo tu, njoo ulize swali.
Swali kwanza, wewe ndio tutaanza na swali yako mwinjilisti.
Kabisa. Ai, mwinjilisti, barikiwe sana.
Alafu tunini tumalizane na ya huyu.
Karibu sana ndugu yangu.
Ampe mic, mwambie keti chini, keti chini tu.
Tulia tu hapa.
Tulia chini uulize swali yako.
Mwinjilisti, hii kiti ni yako.
Dakika mbili tu.
Hii kiti ni yako.
Aulize. Mpe mic mwinjilisti, alafu utamuonyesha hiyo dibaji.
Oh, haya sawa.
Aulize swali yake mwinjilisti akiwa Muislamu, najua ile kanisa pia nayo inakuwa Waislamu. Ndio naamini viongozi sana.
Mimi niko na swali.
Asante sana. Wewe ni mwinjilisti eh?
Nataka, mimi ni Mkristo.
Asante, ubarikiwe.
Swali yangu ni je, nyinyi Waislamu mnaamini kwamba Yesu atarudi?
Kabisa tunaamini Yesu atarudi, na akirudi atahukumu na Qur'ani kwa sababu alikuwa Muislamu, na atakuja aswalishe Waislamu kwa sababu alikuwa Muislamu. Iko katika hadithi sahihi kabisa.
Na je, mnajiandaa kwa kuja kwa Yesu Kristo ambaye anakuja kuhukumu?
Na hatujiandai sana kwa sababu anahukumu na Qur'ani. Nyinyi ndio mnafaa kujiandaa kwa sababu hamjui Qur'ani, kwa sababu mtakuwa katika taabu kubwa sana, kwa sababu yeye atafuata Qur'ani na Qur'ani sisi tunaifuata. So hatuna wasiwasi sisi. Nyinyi ndio mnafaa kujiandaa muwe Waislamu, kwa sababu akija kutumia Qur'ani mtapata shida sana nyinyi, kwa sababu Qur'ani sheria zake sisi ndio tunazijua, nyinyi hamjui. Nyinyi ndio mnafaa kujiandaa. Sisi tulijiandaa kitambo kwa sababu tunajua ni Muislamu ndugu yetu, tena atakuja kwa msikiti, tena atatuswalisha misikitini kwa sababu alikuwa ni Muislamu, wala hiyo haina shaka kwa yeyote. Tena atavunja vunja misalaba, hadithi sahihi, wala haina wasiwasi. Tena ndiye atamuua Antichrist, Masihi Dajjal. Hiyo hatuna wasiwasi. Tena atakuwa Muislamu ndugu yetu. Naenda tu tunamwambia asalamu alaikum, basi napiga story na yeye, namwambia kuna hawa mabwana bana walikuwa wanasema yeye mtoto wa Mungu, vipi sasa? Anaenda anawaelezea nyinyi kwanza hamna kitu kama hiyo. So ni Muislamu ndugu yetu, hatuna wasiwasi naye wala hatuna kujiandaa kwingi, kwa sababu hadithi imetuelezea namna atakapokuja, atashukia wapi, anaswalisha msikiti na nini na kila kitu. Huyo ni Muislamu ndugu yetu. So hatuna kitu ya
Je, pia Waislamu wataweza kuhukumiwa na huyo Yesu?
si atatumia Qur'an na Waislamu tunahukumiwa na Qur'ani. So atatuhukumu tu na Qur'ani, atakuwa kama kadhi. Nasikia kama kadhi. Yaani Waislamu wakikosana wanapelekwa kwa Yesu. Yesu anavuta Qur'ani, Qur'ani inasemaje? Muislamu ukikosana msimalize siku tatu mpaka muongeleshane. Anaonyesha ndio hapo basi fanyeni hivi. Muislamu akizini inavutwa Qur'ani, shwa. Qur'ani inasemaje? Mzinifu mwanaume na mzinifu mwanaume kama wameoa chapa mawe.
Kama hawajaoa piga viboko. Inaendelea hivyo. Mwizi inasemaje?
Je,
Anapeleka mwizi kwa Yesu, anavuta Qur'ani chwa, mwizi anakatwa mkono, sio kupelekwa jela. Na inafanywa hivi, lazima ihakikishwe aliiba na nini. Qur'ani inafanya kazi. Mbona sisi hatuna wasiwasi?
Swali lingine.
Asante, ubarikiwe kwa kukubali Yesu Muislamu.
Sijakubali bado.
Alikuwa dini gani kama hujakubali?
Yesu hakuwa mwenye dini, alikuwa mwana wa Mungu.
Kama hakuwa mwenye dini, na ulitoa wapi Ukristo kama Yesu hakuwa na mwenye dini? Na Yesu anasema pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Sasa Ukristo ulitoa wapi kama Yesu hakuwa Mkristo?
Mkristo unaitwa jina Ukristo kwa sababu wewe unamfuata Yesu. Kwa sababu Yesu si ni Kristo.
Na kumbe na Maria.
Yesu jina lake ni Kristo. Ukiwa mfuasi wake unapewa jina Mkristo kwa sababu unamkubali kwamba yeye ndiye aliyekuja akakufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu, akakufa akafufuka siku ya tatu.
Ngoja kwanza.
Na kutokana na Biblia, nimesema kulingana na Biblia.
Na mimi ndio nauliza, kulingana na Biblia, kuna mahali Mungu anasema binadamu anaweza kufa kwa ajili ya dhambi ya binadamu mwenzake? Because Mungu amekataa hilo, na Mungu sio kigeugeu.
Yesu, Mungu yuko katika utatu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Asante, hapo nitakuja. Nataka hapa kwa kukufa. Mungu anakubali mtu akufe kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine mwenzake?
Biblia inasema ya kwamba
Inakubalika?
Biblia inasema, ukisoma Biblia Warumi,
Warumi, twende hapo kwanza ndio nijue, kwa sababu hii ndio imefumba wa Afrika sana. Ati kuna mtu aliyekuja akakufa kwa ajili ya dhambi wa Afrika wakiwa hapa Mareba. Yaani wewe ukizini uibe huna tatizo. Kuna mtu alikufa kwa ajili ya dhambi yake. Thubutu. Mungu amekataa, binadamu hawezi kufa kwa ajili ya dhambi ya binadamu mwenzake. 18:20 kabla hajatafuta Warumi, naona ana Google kwanza hapo. Sikiza hiyo moja kwa.
Kumbukumbu la Taurati Ezekieli 18.
Ezekieli 18:20. Mungu anakataa. Kuna mtu anaweza kufa kwa ajili ya dhambi ya mwenzake. Mungu anakataa. 18:20 Ezekieli.
Hii mambo ya Ezekieli 18:20.
20. Naam.
Allahu akbar. Ati mwanadamu akufe kwa dhambi.
Kwa ajili ya dhambi ya mtu. Yaani wewe ukae hapa Mareba ufanye dhambi, mtu akufe huko Israeli abebe dhambi yako. Mungu hawezi, hiyo ni dhuluma.
Hiyo ni dhuluma.
Mungu atakuwa na dhurumu binadamu mwingine kwa ajili yako, na Mungu afanye hivyo. Kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana siku hiyo inakuja.
Mwenyewe. Mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, siku hiyo inakuja.
Yaani wewe ufanye madhambi ati mtu mwingine abebe. Mungu anakataa. 18:20 Ezekieli.
Ninayo 18:20 mambo ya Ezekieli.
Asikize vizuri.
Haya, 18:20.
20 Ezekieli.
Sikiza ndugu yangu, ndio hii Ezekieli
Hebu angalia hiyo Ezekieli kabla hujatafuta hiyo Warumi. Alafu nikuje hapo kwa Mungu watatu.
18:20. Roho itendayo dhambi
Mungu ndiye anasema roho itendayo dhambi.
ndiyo itakayo kufa.
Mungu anasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Malizia.
Mwana
Mungu anakataa, anasema mwana.
hata uchukua uovu wa baba yake,
Mungu sio kigeugeu tena kuja ageuke, hapana. Mungu anasema mtoto hawezi chukua uovu wa baba yake. Malizia.
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Wala baba hawezi kuchukua uovu wa mwanawe. Malizia.
Haki ya mwenye haki
Mungu anasema haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, wa mwenye
itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Mungu hawezi dhulumu watu. Mtu muovu atakuwa na uovu wake, mtu mwenye haki na haki yake. Anasema mtoto hawezi kufa kwa sababu ya dhambi ya baba yake. Haiwezekani tena huyo huyo Mungu alete Yesu akufe kwa ajili ya dhambi ya watu wote. Hiyo haiingii. Mungu mwenyewe amekataa, anasema hiyo haiwezekani. Wewe utakufa kwa ajili ya dhambi zako. Na ndio unaona ukimaliza unaambiwa kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Utachukuaje mzigo wako mwenyewe wakati Yesu amekukufia? Yesu hajakufa kwa ajili ya dhambi ya mtu yoyote.
Ukisoma kitabu cha Warumi,
Ngapi ngapi?
Warumi 8:29.
8 29, twende.
Yaani Mungu ajipinge.
Hii mambo ya Warumi.
Mungu hawezi kujicontradict. Mungu amesema kila mtu ataondoka na dhambi zake mwenyewe. Na cha ajabu ni kitu moja, mimi nashangaa.
Na Warumi 8:29.
Safiri.
Ina maana hii ndio itabeba dhambi ya watu eh?
Tuangalie.
Maana wale waliojua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Mpaka wapi?
Pe Biblia hapa akague. Isiwe labda
Maana wale waliojua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe, sio wawe, wafananishwe na mfano wa mwana wake.
naam.
Sasa mwana wake nani?
Hatuko kwa maana dhambi, hakuna mtu anabeba dhambi ya mwenzake. Mungu amekataa na Mungu hawezi jigonga. Amesema mwenye dhambi.
Je, wacha tuanzie hivi.
Naam.
Je, muamini kwamba katika shamba la Edeni mwanadamu aliweza kuanguka
Kuanguka kivipi?
kwa katika dhambi kulingana na Biblia?
Labda unieleze kulingana na Biblia na unieleze aliangukaje na ikafikaje.
Wakati ambapo
Kwa sababu sisi imani yetu tunajua Adamu alipoteleza yeye katubia makosa yake kwa Mungu. Maana Mungu ameweka mlango ya tauba.
Adamu si alifukuzwa katika shamba la Edeni.
Wewe usiondoke wewe, swali yangu hatujamalizana na wewe. Wewe swali yangu niko nayo hapo. Tulia dakika moja nimalizane na mwinjilisti.
Adamu alifukuzwa katika shamba la Edeni kwa sababu ya dhambi.
Asante. Sasa mimi nataka mahali kwa sababu ya dhambi Alifanya dhambi gani?
Ndiyo, alizini.
Ati alizini.
Si kuzini. Adamu si kuzini. Alikula tunda ambalo Mungu alikuwa amemwambia asikule katika shamba la Edeni.
La Eden.
Yeah.
Alipokula akaambiwa atapata kazi kwa kutoa
Kutoa jasho
na mwanamke akaambiwa huyu mwanamke atazaa kwa nini?
kwa uchungu.
Kulingana na Biblia.
Sasa
Tulia sasa, nataka nielewe. Unajua mimi ni slolana. Yesu alipokuja, wewe unasema alikufa kwa ajili ya kuondoa ile dhambi.
ile dhambi.
Asante. Sasa hii mwanamke anazaa kwa uchungu ama anazaa akisikia uchungu?
Kidogo ungemsomea huyu akienda.
Huyu naye ana haraka. Nilikuwa nimalizane na wewe tu dakika mbili nimalizane na mwinjilisti. Mpe heshima mwinjilisti huyu.
Mwinjilisti, mpe heshima, dakika 5.
Heshima tu dakika 5 tu. Alafu nije kwako. Dakika 5 namalizana naye kwa sababu maswali yake nyepesi. Nauliza, wakati Yesu alikufa, sasa tuko na miaka mingi sana kulingana na imani yako. Wanawake wanazaa wakisikia uchungu ama wanazaa wakicheka?
Wanazaa bado wakisikia uchungu.
Kumbe Yesu alikufa bure.
Si Yesu alikufa bure.
Kama hakukufa bure, alikuwa anaondoa ile dhambi ya Adamu.
Sababu Yesu alikufa haikuwa ya kwamba mwanamke akienda kuzaa asisikie uchungu.
Aondoe nini?
Ilikuwa ya kwamba ile uhusiano ambayo Adam alikuwa nayo na Mungu katika shamba la Edeni, because when you read the book of Genesis it says that Adam used to walk with God.
Ngoja kwanza.
Praise God.
Ngoja kwanza. Mimi nataka unieleweshe hapa. Babangu amenifukuza kwa hii nyumba kwa sababu tumekosana na yeye. Babangu akinisamehe, sinarudi kwa nyumba. Sinarudi kwa nyumba.
Akikusamehe unarudi kwa nyumba.
Asante. Adamu alilaaniwa kwa sababu alipewa ile adhabu kwa sababu ya kufanya ile dhambi.
Dhambi
Na ile dhambi Yesu ameondoa, maanake ile adhabu imeondoka.
imeondoka.
Maanake saa hii mwanaume hafai kutoa
Asili ya Mungu haikuwa Yesu akuja akufe wanadamu warudi katika shamba la Edeni. Ilikuwa Yesu akuja akufe wanadamu waweze kurithi uzima wa milele.
Wapi imeandikwa hivyo?
Katika Biblia
Wapi Biblia inasema ahadi ya Mungu ilikuwa Yesu akufe ili wanadamu warithi uzima wa milele? Wapi imeandikwa hiyo? Maana nimetafuta nikakosa.
imeandikwa the book of John chapter 3 verse 16.
Soma uone.
Kwani Mungu
Wacha isome.
John 3:16.
Maana hiyo maneno yako nimeitafuta kwa vitabu sijaiona. Ati Yesu amekuja akufe ili mwanadamu aurithi uzima wa milele, hiyo sijaona. John 3:16.
Hiyo haipatikani na wala mpango ya kupatikana haipo.
John 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu Hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Naam. Bali kuna mahali ya kukufa, teremka chini.
Haya
Teremka mpaka mahali anataka.
3:16.
Mimi nataka tu mahali Yesu anakuja akufe ili wanadamu waurithi uzima wa milele. Hiyo nikipata sihubiri hapa sasa.
Kuna haja gani tufanye ibada kama Yesu ameenda na dhambi yetu?
Basi ndio hiyo ni kupumzika tu. Yaani wewe aliye kuniambie unaamka saa ngapi kwenda msikiti na nini? Wewe ungekuwa unakaa tu kwa kiti Unapumzika, unakunywa juisi yako, unagojea tu Yesu alibeba dhambi.
Bwana.
Unafanya kazi gani? Ni kutulia tu ingie peponi. Ni habari
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Maana hapo
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali okolewe katika kuna mahali
Aaminie, aaminie, aaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha hukumiwa.
na hata kuna mahali ya kukufa.
Aiwe.
Patie Michael. Nataka mahali Yesu amekuja ili akufe kwa ajili mwanadamu aingie uzima wa milele. Hapo ndio nataka. Hii ni story ya kuamini, tofauti na kufa. Kufa vitu vingine, kuamini vitu vingine. Your statement ilikuwa Yesu Mungu alimtuma akufe kwa ajili watu waingie uzima wa milele. Hiyo nimetafuta sijaona.
Ukiangalia tafsiri ya hiyo the book of John chapter 3:16,
Christine,
it says that for God so loved the world.
that's he gave?
Why did God love the world?
I don't know. Si ni creation yake.
Because of the fall. Yeah. That he gave his only begotten son.
Whoever believes in him.
Meaning that God has a son.
Oh. Sasa tuache hii ya kufa, turudi kwa son. Because we don't believe God has a son.
So your contradiction ni kwamba you don't believe that Jesus came to die for the sins of all people.
Hiyo ndio nataka nipate. Wapi imeandikwa hiyo? Isiwe ni story ya watu, they create their own story, alafu watupumbaze sisi wa Afrika tufate hivi hivi. No, saa hii tumesoma, lazima tuone. Zamani ilikuwa unajua Mungu anasema, semeni haleluya, hii mnasema tu hamsomi. Lakini siku hizi tumesoma. So hizo vitu ndio tuna question because tumeona haziko katika maandiko. Kwa sababu watu walikuwa wanatubeba vibaya. Wanatuambia Yesu ni mtoto wa Mungu kama wewe unavyotuambia. Tukichunguza tunaona Mungu sio mwanaume na sio mwanamke, na aliyezaa ni mwanamke, na Mungu ashirikiani na mwanamke kuzaa mtoto, na Mungu hana haja ya mtoto. Na Mungu ambaye atakuwa na haja na mtoto atakuwa Mungu dhaifu. Mtoto atasaidia nini na Mungu? Mungu ana majini, Mungu ana malaika, Mungu ana viumbe wengi sana. Anahitaji mtoto katoto kamoja kakazi gani? Na huyu Mungu atakuwaje ati lazima atume mtu achinjwe ndio atoe dhambi, wakati Mungu anaweza sema hii dunia yote nimesamehea watu wote waende paradise, na Mungu ana hiyo uwezo. Mungu saa hii ana uwezo wa kusema tulia, Mungu ana uwezo wa kusema saa hii shetani nimemuua na amekufa ameondoka kabisa, na hiyo story nimemaliza, na watu wote waingie paradise. Mungu ana uwezo. Sasa huyo Mungu ni kazi gani ya kuleta ati mtu mmoja ati akufe, tena Myahudi akufe ati kwa ajili ya dhambi ya Mwafrika?
Yesu hakufa kwa sababu ya dhambi za Mwafrika peke yake.
Oh, kumbe Waafrika wahusiki.
Alikufa kwa sababu ya dhambi ya kila mmoja.
Wapi imeandikwa hiyo?
Kwa sababu
Hiyo ndio natafuta. Wapi imeandikwa Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi ya kila mtu? Wapi? Katika Biblia kuanzia Genesis mpaka Revelation. Wapi imeandikwa hayo maneno? Kwa sababu Waislamu kuna watu wanaenda kwa milango yetu wanagonga gonga. Gonga. Waislamu, Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi yenu. Ukimuuliza wapi? Hakuna. Sasa ndio tunauliza hapa hadharani, wewe ni mchungaji, wapi Yesu?
sasa swali lako ni,
Wapi Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi ya watu wote?
lakini je, unaamini kwamba alikufa?
Hakuamini kama alikufa hiyo maswala mengine. Kwa sababu mambo ya kufa naweza amini alikufa kivipi? Kwa sababu Biblia inasema kufa sio kufa ile kufa kuu. Biblia inasema kufa ni hii 15:32 wewe. 15:32 kitabu cha Luka. Kufa ni tofauti ile wewe unakusudia.
13
15:32 kitabu cha Luka.
cha Luka
Kufa ni tofauti na unaotuambia.
15:32.
Alafu mwinjilisti sitaki turukaruke. Wewe nataka kwanza utueleze Wapi inasemekana Yesu mtoto wa Mungu? Kwa sababu Mungu sio Mariamu na Mariamu ndiye alizaa. Sasa inawezekanaje mtoto wa Mariamu awe mtoto wa Mungu? Hiyo kwanza nataka nijue.
Inasema
Kwa sababu sisi tunajua Yesu ni mtoto wa Mariamu. Alizaliwa kwa njia ya miujiza kama mimi na wewe tulivyozaliwa kwa njia ya miujiza. Kuna watu walikuwa mambo zao, Mungu akafanya muujiza ikapatikana mimi na wewe. Ni muujiza. Wewe kupatikana ni muujiza, sio uwezo wa babako au uwezo wa mamako. Kuna wanawake wanatafuta kijana hawapati. Hiyo ni muujiza wa Mungu. So Yesu pia kupatikana ni muujiza wa Mungu. Sasa inakujaje tena awe ni mtoto wa Mungu? Hiyo ndio tunataka tujue sisi Waislamu. Kwako mchungaji, kwanza imefanyika vizuri, tumepata mchungaji, tuache wafuasi kwanza watulie. Sikiza habari.
Alafu huyu mwinjilisti naye angepewa kiti. Huyu anapekua pekua Biblia. Angekaa tu hapa.
Mimi naona suna yake mimi nadhani ni Muislamu bana. Abdalla, mimi nilikuwa nadhani Abdalla ama Hussein ama Ali.
Sio Abdallah.
Pumzika hapo mwinjilisti.
Huyu ni Dorcas.
15 baba 32.
32.
Kufa kwa Biblia sio mambo ya kuingia kaburini. Sikiza habari.
Inasema mwinjilisti, tunasoma neno la Mungu.
Sikiza kwanza inasemaje kuhusu kufa, kwa sababu umeiuliza wewe unaamini Yesu alikufa.
Sawa ndugu yangu. Inasema
Kufa kwa Biblia ni tofauti, sio mambo ya kufa kwenda kaburini. Sikiza habari.
tena kufanya furaha na shangwe
Huyu jamaa anasema kufanya sharaha na shangwe
ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa
kwa kuwa huyu ndugu yako, sikiza, alikuwa amekufa naye.
naye amefufuka,
Nini maana ya kufa na kufufuka katika Biblia?
alikuwa amepotea naye ameonekana.
Naye kumbe katika Biblia mtu akipotea wanasema amekufa, akionekana wanasema amefufuka. Sio mimi, Biblia ndio inafafanua. So ukiniuliza kama Yesu alikuwa amekufa na akafufuka kwa mujibu wa Biblia, takujibu naam, ndio, kwa sababu Yesu alipotea kisha akapatikana. Lakini Yesu kufa, kuuawa, hakuuawa. Qur'ani 4:154.
150.
Qur'ani 4:157.
Hapo hapo.
Hapo hapo baba. Sasa ni saa.
57 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Masihi mwana hali wala mpe mic. Qur'ani inatuambia hawakumuua wala hawakumsulubu, lakini kulikuwa na mpango wa kumuua Masihi Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu. Sasa hoja yako ni gani hapo ya kufa? Tumeona hakuna. Sasa turudi kwa Yesu kuwa mtoto wa Mungu. Nani alikuambia Mungu anazaa?
Mungu ako katika utatu.
Mungu ako katika utatu. Asante.
Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Roho Mtakatifu ndiye aliyemtembelea Mariamu, sio Mungu Baba.
Kabla hujaenda sana. Hii kusema kuna Mungu watatu katika mmoja, ulitoa kitabu gani kwa Biblia?
Atile ya kusema
Mungu ni watatu iko wapi katika Biblia? Kuwa Mungu ni watatu imeandikwa wapi katika Biblia yenu? Kwa sababu Qur'ani yetu inatuambia hivi, Qur'ani 5:73. Sikiza, Qur'ani yetu inakataa hiyo mambo ya utatu.
Ni kucommit suicide.
Sasa tunataka wewe utuonyeshe hiyo.
Huyu ni kujinyonga.
Tulia, akae hapo kama ana hoja tuingie kwake.
Tatu ngapi baba?
3:73 Qur'ani. 5:73 Qur'ani.
573.
Qur'an.
Yaani naye baba. 573 inasema, kwa hakika, kwa hakika wamekufuru
Kwa hakika, kwa hakika, sikiza kakangu, wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu.
wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Sikiza, Qur'ani inasema mtu amekufuru aliyesema Mungu ni watatu katika mmoja. Qur'ani yetu inatuambia huyo ni mtu amekufuru. Malizia hali
Yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
yeye ndio watatu wao. Sasa Qur'ani yetu inasema Mungu. Ngoja kwanza kocha mkochi kidogo, alafu tulia kwanza.
Lakini nataka kuchukua maiki.
Tulia. Ujue hawa kochi ni wajanja sana. Unajua kwa nini hawezi chukua mic? Anajua akichukua labda kuna mfuasi wake ataona kanisa lizama. Tulia hapo, tunakupa mic. Tulia hapo kwanza.
Tulia hapo tukupe mic.
Tulia, tulia, kuwa na heshima.
Tulia tu hapo tukupe mic.
Hapa mic utapewa.
Tulia hapo tu, nikimalizana na wewe nakupa mic. Nikimaliza na wewe nakupa mic. Tena nimekuahidi kabisa. Maana nahitaji wewe kochi kuliko basi ni dili na mwanafunzi. Kwanza nionane na wewe kochi. Pumzika hapo nikupe mic. Unasikia Qur'ani yetu venye?
Kitabu cha Mwanzo 1:26.
Naam. 1:26. Safiri hapo.
Mambo ya Mwanzo.
Nipe implemento hapo.
Oh, moja.
Hassan mrefu, nipe implemento hapo.
Haya. Mpilimanto toa baba.
1:26 tumtengeneze na hiyo. Angalia mwalimu anaanza kuhepa. Asa jua asa kuingiza kwingine ndiye anasema hivyo.
Ametoroka ndio huyo.
Weka implemento hapo tumfunze vitu hajaiziona duniani.
Leta hiyo mpilimanto baba.
1:26.
Moja. Mambo ya Mwanzo 1:26, mambo ya Mwanzo.
1:26. Safiri.
Naye baba 1:26. Yeye inasema hivi, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu akasema,
Ngoja.
mpe mic, anataka mic, mpe mic.
Andiko haijaisha.
Mpe mic.
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Ha?
Mbona hakusema na nifanye mtu kwa mfano wangu?
Asante. Hata mimi najiuliza kama kaa na mic. Mungu ni mwongo.
Mungu si muongo.
Amesema
Akisema tu inamaanisha wako katika na hapana.
ni wengi.
Ikisema tu tufanye na tu, amesema 1:20 na ngapi?
Na tufanye. Na sita.
26 ya.
Na.
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, wetu, si mfano wangu.
Asa. Kabisa. Wala sina wasiwasi. Ni kweli urongo? Mungu alisema haya maneno?
Mungu alisema mwenyewe kwa mfano wetu.
Asa. Tufanye mtu kwa mfano. Swali najiuliza, kama huyu Mungu mkweli, je, walifanya wakiwa wote au alifanya akiwa peke yake? Wewe nisomee hapo hapo 27. Wewe mwenyewe.
27.
Hapo hapo. Umesoma 26. Nisomee hapo hapo 26.
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi wote pia, na kila chenye kitambaacho juu ya nchi.
Wewe usiondoke wewe kocha. 27.
27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Tulia wewe. Mungu
Akaumba mtu kwa mfano wake.
Najua alisema wafanyaje?
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Ngoja.
Ngoja kwanza nikwambie hiyo nini.
Hata nimetulia.
Mungu kusema mfano wetu hakuwa mwongo. Si ndio? Unakubali hiyo?
Mimi nataka mnifunze kwa sababu mimi nashangaa huyu the same same God, tulia.
Mungu kusema akaumba mtu, akaumba mtu,
Maliza. The same same God. Akaumba ni wangapi?
akaumba mtu
Ni wangapi hao?
mmoja kwa mfano wetu.
Oh, kumbe Mungu mfano wetu au mfano wake. 27 hapo.
Hapo hapana, 26 inasema namna gani?
Sasa kwa 26 ndio nauliza, mbona hii haikutimia 26? Na kitu kikitabiriwa na kisitimie ni kitu cha uongo kulingana na Biblia.
Sasa wamuita Mungu muongo, wamuita Mungu muongo.
Ngoja, ni wewe nataka unieleze, kwa sababu 26 imesema na tuumbe, wakati hakuna mahali waliumba. 27 akaumba akiwa peke yake. Mbona aumbe peke yake wakati amesema na tuumbe? Kama ni wengi, mbona afanye peke yake? Huyo ananiambia mwalimu wako, kwa sababu Mungu ndiye anayetawala. Maana yake hakuna mwingine ako karibu na Mungu. Kama ndiye anayetawala, ndiye anafanya peke yake. Sasa sikia commentary ya wasomi wa Biblia wanasema kwa nini Mungu atumie wingi wakati yeye ni mmoja. Mpe huyo, sikiza habari ya wasomi. Commentary ndio hiyo hapa, angalia. Na wewe ukae hapa nikupe microphone. Maana nataka kujua Yesu ni mtoto wa nani. Mpaka sasa hivi mnanizungusha, bado hamjaniambia. Na anasema Yesu si mtoto wa Mungu, hamjanionyesha. Safiri commentary inasemaje?
Commentary inasema hivi, kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Ehe. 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 Sikiza wasomi wanaulizana, kwa nini Mungu atumie wingi wa kusema nifanye badala ya kusema tu, kusema tufanye badala ya kusema nifanye? Ehe.
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Je, si Mungu ni mmoja tu?
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Ehe. Ehe.
Wataalamu wengine
Sikiza sasa, wataalamu wengine
hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu
Ehe. Sikiza, huenda ni Dhana.
Unajua shida anasoma kwingine.
Malizia. Huenda sasa
Huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
Sikiza, wengine wanasema huenda Mungu alifanya ushauri na malaika wake mbinguni. Sio ati kwamba Mungu ni watatu. Huenda alifanya ushauri na malaika wake mbinguni. Malizia ya pili.
Maelezo ya namna ya pili yasema
Sikiza, maelezo ya namna ya pili inasema kwamba
kwamba usemi huu wa wingi
usemi huo wa wingi Mungu kusema tufanye,
ni usemi wa fumbo,
hii ni usemi wa fumbo ambaye anatumia Mungu.
wataka kutuonyesha utukufu wake,
Inataka kutuonesha utukufu wake tu, sio utukufu wao, utukufu wake.
ukubwa wake,
Tena ukubwa wake Mungu, sio ukubwa wao, ukubwa wake.
cheo yake
Na cheo cha Mungu. Ndio Mungu anatumia wingi wakati yeye ni mmoja, kwa sababu Mungu ana uwezo kwa cheo chake na nguvu zake na uwezo wake kutumia wingi wakati ni yeye analifaa kwake. Ndio 27 Mungu akaumba. Lau 27 imesema Mungu wakaumba, ingekuwa ni wawili au watatu, lakini imebaki ni single. Mungu akaumba, God create, akaumba, imebaki ni yeye peke yake mmoja na utajiri wake Mungu.
na utajiri wake Mungu.
Ndio Mungu anatumia wingi, na Biblia inasema ukisema Mungu ni wawili au watatu, Biblia inasema utakuwa kafiri. Sio mimi, Yuda 1:4.
Yuda 1:4.
Sio mimi, Yuda 1:4.
Yuda,
Biblia inasema ukisema Mungu ni wawili au watatu, unaingia katika sifa ya mtu anaitwa kafiri. Kafiri maana yake mtu aliyekufuru, sio mimi, ni Biblia ndio inasema. 1:4 Yuda.
hii mambo ya Yuda.
Namuona kocha anatetemeka, anashangaa. Ala, mbona hapa panaingiana vile nilikuwa nataka. Alafu njoo uchukue maiki sasa. Nimemalizana na huyu. Nakupa maiki sasa wewe. Hapa hapa.
Njoo utulie, mbona unapepeteka?
1:4 Yuda. 1:4. 1:4 chapter.
1:4 inasema, kwa maana
Kwa maana
kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Sikiza, Biblia inajua kuna watu waliojiingiza kwa siri wanasema Mungu ni watatu wakati Mungu ni mmoja.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri,
Tena Biblia inawaita makafiri.
wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi,
Sikiza, wanabadilisha neema ya Mungu wetu, sio Mungu zetu, Mungu wetu kuwa ufisadi. Malizia.
na humkana yeye aliye peke yake Mwenyezi Mungu.
Sikiza, humkana yeye aliye peke yake Mungu. Biblia inasema hawa watu wako katika Biblia inawaita makafiri, wanamkana Mungu aliye peke yake. Wewe unatuambia Mungu ni watatu. Biblia inakataa, inasema Mungu ako peke yake. Sasa hili tukuamini au tuamini Biblia kaka?
Mungu Baba, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Wapi imeandikwa God the Father, God the Son, God the Holy Spirit? Wapi katika Biblia hiyo maneno imeandikwa? Hii ni maneno iliyotungwa na Warumi. Hiyo ni vitu ilitungwa. Hebu piga research yako haraka haraka ndio nimpe huyu naye kijana mdogo na suna yake, mashallah, awe Muislamu. Piga research yako, mpe huyu.
Haya,
Na halafu swali yangu imebaki kwa meza. Yesu ni mtoto wa nani? Tumemaliza, ni mtoto wa Mariamu. Mchungaji wala nani, hakuna mtu aliyekataa. Tumeuliza tu na tukapata Yesu alikuwa ni Muislamu, tukafunga hizo story. Muhammad ndio mtume wa watu wote, tukafunga hiyo story. Watu wote msikitini, tukafunga hiyo story. Barikiwe. Kaka wanakuita nani?
Niite Mwakio.
Mwakio. Asante sana, ubarikiwe Mwakio. Swali yako ya leo lete tusikize.
Biblia ilianza kuandikwa kwa lugha gani?
Biblia, historia ya Biblia ni kubwa, alafu iko na contradiction nyingi sana. Kwa sababu Biblia maana yake mkusanyiko wa vitabu. Imetokana na Biblos.
Na Quran?
Ngoja kwanza. Quran takuja. Biblia ni Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. So mkusanyiko wa vitabu kwanza haijakuja ikiwa moja. Kuna King James Version iko na mambo yake tofauti. Kuna Imprimatur tunaisoma ni ya Roman Catholic iko na vitabu 76. Kuna ingine iko na vitabu 79.
Kuna ingine iko na vitabu 88. Kuna ingine, so ni vitu ambao watu walikaa chini wakapunguza wakaongeza na nini. Lakini kuna mtu anatusaidia vizuri sana, anaitwa Luka, ambao ni mwandishi wa Biblia, ambaye huu Luka alikuwa ni mganga wa kienyeji ambaye hakuwa Mkristo, alikuwa ni mpagani, ndio akaandikia Wakristo kitabu. Inasemaje? Mpe huyo kwanza. Luka 1:1. Umeuliza nikupe jibu alafu nije kwa Qur'an.
Umeuliza swali, unajibiwa. Luka 1:1.
Sikiza mwandishi.
Mambo ya Luka.
Na asije akasema Luka ati hakuwa mpagani, msomee hapa na umuonyeshe kabisa, asije akasema tunatunga mambo yetu.
Huko.
Luka 1:1 vizuri, na angalie kwa macho yake. Hii ni Yohana 1:1.
Luka 1:1. Hii unajua ni implemanto tena ni mpya.
Aone kabisa wakiwa na huyu mchungaji akienda ajue kabisa mwandishi wa vitabu za Wakristo huyu mmoja alikuwa ni mpagani, sio sisi tumeandika, ni yeye. Angalia hapa hapa kadiri ya Luka, kadiri ya Injili ya mapokeo.
Luka 1 hapa. Kadri ya mapokeo ya zamani sana.
Angalia hapo.
Injili ya tatu imeandikwa na Luka
Sikiza kakangu. Sikiza, Injili ya tatu imeandikwa na Luka.
aliyezaliwa Antiokia,
Tena amezaliwa Antiokia, ndio Syria ya kisasa.
akawa daktari
Tena alikuwa ni daktari wa kienyeji, yani ya mitishamba na kutibu malaria na nini hizo.
kabisa. Alikuwa mpagani,
Sikiza, alikuwa mpagani.
si Myahudi kama walivyokuwa akina Mathayo na Marko.
Sio Myahudi. Yani basi huyo alikuwa ni pagan, ndio anaandika Injili ya tatu, wala hajaikuwa Mkristo. 1:1 Luka, sikiza alipoandika nini?
Haya, wacha tuangalie sasa Luka 1:1.
Aliandika nini?
Kitabu cha Luka 1:1 inasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa utaratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno.
Sikiza. Tulia kwanza. Luka anasema yeye amehadithiwa. Yaani ni kama mtu ametoka Rwanda, wewe uko Kenya, anakuhadithia kuhusu genocide iliyofanyika Rwanda. Yaani anakuambia kulienda hivi, tusi suti hivi, wewe huna habari, ndio ukaandika malizia.
Inaendelea kusema, tokea mwanzo nimeona vyema mimi Luka, nami kwa kuwa nimejitafutia tafutia kwa usahihi
Nimeona vyema mimi Luka. I have done my own research. Luka anasema amefanya research yake.
kwa mambo haya yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Theofilo. Huyu ni mtu amefanya research zake, sio mambo ati ameletewa ufunuo ama nini. Yeye anasema I have done my own research, nikaona niandike tu na hivyo. Ukauliza Qur'ani naye.
Wacha nimweleze hiyo kuhusu kwa Biblia kuandikwa, kila mtu alikuwa na tafsiri yake na kila mtu alikuwa akiandika kulingana na vile alikuwa anaona, sababu hata tukiwa tusimama hapa tunaweza kuwa waandishi 50, lakini kila mtu tofauti.
Qur'ani naye? Sasa kabisa. Kabisa. Hiyo ndio tatizo ya mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu haiandikwi.
Si mambo ya Mungu, ni mambo ya mwanadamu.
Oh, kumbe Biblia ni mambo ya mwanadamu.
Mungu ako kivyake.
Oh, asante. Mimi nilikuwa nadhani Biblia ni mambo ya Mungu bana. Kumbe ni mambo ya binadamu.
Mungu ako kivyake na ako mbinguni.
Oh, sikuwa na.
Mwanadamu ako duniani na anasema mambo yake ni ya juu sana kuliko ya mwanadamu aliyoko hapa duniani.
Oh, asante. So hii
So ukisoma Mwanzo, soma wapi? Asome Mwanzo.
Mwanzo ngapi?
Mwanzo 1.
Tusome mambo ya binadamu.
Kuhusu Mungu jinsi alivyokuwa akiongea.
Si umetuambia ni mambo ya binadamu, my friend.
Nataka uelewe.
Utakuwa double understanding.
Nataka uelewe two things.
Umetuambia hivi, Biblia umetuambia ni mambo ya kibinadamu, sio mambo ya Mungu.
Uelewe. Hayo yote ni mambo ya binadamu hapa duniani. Kwa sababu watu wanaweza zozana kwa sababu ya dini.
1:1:1 Mwanzo.
Mwanzo 1.
Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Itabadilika.
1:1 Mwanzo anataka.
Acha nisome hiyo moja moja. Na ndio hivyo tu, ikibadilika nichape kiboko.
Mwanzo. Alafu sijui ni 40 na ngapi. Adhana ikikaribia mnaniambia tunafunga dakika 5 kabla ndio tuwai wote jamaa.
Anafikiri ni 45.
1:1 Mwanzo.
1:1 Mwanzo.
Alafu sijui kama mwinjilisti amekubaliana na mambo ya huyu. Huyu anasema Biblia ni fikra ya wanadamu, walikaa chini wakapiga stori zake wakaandika.
Biblia ni maneno ya wanadamu. Maneno ya wanadamu, sio ya Mungu.
Mimi nilikuwa nadhani mambo ya Mungu. Unajua labda huyu anaweza kuwa sio Mkristo.
Biblia, acha niwaambie, Biblia Wale ambao waliandika Biblia walikuwa ni watu ambao walikuwa wamejawa na Roho Mtakatifu.
Wewe sikiza.
Nasikiza hiyo.
Wewe sikiza wewe Mkristo.
Sasa Biblia haikuandikwa na wanadamu, iliandikwa na let's say mwanadamu wa kawaida. Haikuandikwa na mwanadamu wa kawaida, iliandikwa na mwanadamu ambaye alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu.
Hiyo andiko tutafutie mahali iko. Haya, malizia hapo.
Hiyo andiko ndio tunatafuta.
Hiyo inasema Biblia imeandikwa na watu ambao wameongozwa na Roho wa Mungu.
Inasema
Tutafutie wewe mchungaji.
hiyo umezua swali lingine.
Huyu naye anachukuchekelea kwa sababu yeye alisema ni wanadamu huyu. Na ni Mkristo huyu, sijui kama ni wa Jumamosi huyu.
Huyo amekuja kutuchekesha chekesha tu hapo.
Moja mwanzo Hapo mwanzo Mungu
Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
microphone. Hapo mwanzo.
Endelea kusoma.
Haya. Na utatuambia nani huyu alikuwa hapo akiwa na Mungu akamuona Mungu akiumba mbingu na ardhi. Kwa sababu anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na ardhi. Na umetuambia hii ni story za watu. Utatuambia alitoaje hiyo story wakati yeye hakuwa huko na nani alimpa hiyo story, utatueleza.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, na giza lilikuwa juu ya uso ya vilindi vya maji.
Na
Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Asante.
Imeisha moja moja.
Hebu jieleze hapo, unasikia roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Naam. Nieleze.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Hii Biblia bado haijatafsiria vizuri pale. Inasema kwamba Mungu ni neno.
Roho. Imesema roho wa Mungu.
Hapo mwanzo palikuwa na neno, na neno lilikuwa ndani ya Mungu, na Mungu mwenyewe ndio neno.
Imesema asante. Asante. Imesema hivi, hii umeuliza mambo ya roho. Imesema roho ya Mungu ikatulia katika vili vya maji.
Vya maji, vilindi vya maji.
Kwani roho na Mungu ni vitu viwili tofauti kwa mujibu wa Biblia?
Mungu alikuwa na malaika wake. Kwa maana ndio maana huwezi wewe mwanadamu usipokufa ukatoweka katika huu mwili ndiposa uweze kuona huyo malaika ama hao malaika ama umuone Mungu.
Asante. Asante. Ubarikiwe na ubarikiwe.
Lakini ukiwa na hii roho bado utaendelea kuishi na utayaona yote ya dunia, mema na mabaya utayafanulia malaika wake.
Asante, ubarikiwe. Kumbe Mungu alikuwa na malaika na malaika ngoja kidogo twende pole pole.
Ndio maana akasema
Malaika waliumbwa na nani?
viumbe vya Mungu.
Asante. Kumbe Mungu alikuwa na viumbe vyake
Lakini wakati alitengeneza, aliumba dunia, ndiposa akataka kuumba mwanadamu.
kabisa. Haina shida hiyo, tunakubaliana.
Ule alimtengeneza kwa mfano wake ili aitawale dunia.
Malaika tunakubali malaika waliumbwa kabisa. Wala mimi siagi hapo.
Unanielewa hapo?
Nasema hivi, kusema Mungu aliumba binadamu kwa mfano wake ni kwa mfano Mchina ametengeneza hii Probox kwa mfano wake, mfano Mchina aliyotaka. Fundi alitengeneza hii kiti kwa mfano wake, ile mfano fundi aliyotaka. Mungu alitengeneza binadamu kwa ule mfano Mungu alitaka kutengeneza ubinadamu. There is no any argument there, my friend. You are just right.
I am right.
Because hakuna Mungu wawili au watatu. Mungu ni huyo mmoja.
Mungu ni mmoja.
Huyu ndiye alituambia Mungu ni watatu, tukashangaa. Tukashangaa. Na wewe umekuja kusema Mungu ni mmoja, ubarikiwe sana na uwe Muislamu.
Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja.
Ubarikiwe sana.
Na Mungu anawapenda Waislamu na Wakristo, hata wapagani na wale wote walioko duniani.
Kabisa, kwa sababu kabisa, kwa sababu zote ni viumbe wa Mungu.
Mungu hana ubaguzi. Ya
Lakini Mungu ana njia zake na sheria zake, na wasiompenda ndio Mungu akatengeneza moto wa Jehanamu. Huo moto ni Mungu pia ametengeneza kwa kuadhibu watu.
moto wa Jehanamu. Moto wa Jehanamu, acha nikujibu kwa moto wa Jehanamu hapo.
Naam.
Ni vile siwezi nikakupa kifungu halisi ya kuelezea.
Kesho utakuwa
Nitakuja kukupa kifungu, lakini nataka kukueleza kuhusu shetani.
kuanzia saa 10.
Iko Ufunuo. Shetani na malaika zake walipigana na malaika wa Mungu pale mbinguni, ndiposa akashindwa, akatupwa duniani aje kuwatesa.
Nimekuelewa.
Unanielewa?
Hebu mpe wewe. Hii kuja kesho mapema.
Yaani hii shetani naye ako na malaika zake jamani.
Yaani ngoja, unajua kuna story tulikuwa tunapewa ati shetani, ati Mungu wakati mmoja ati alienda ziara. Yaani shetani alipobaki akaona malaika wa Mungu naweza nyorosha na nibadilishe hii ufalme wa mbinguni mimi niwe Mungu. Yaani hawa wanafikira kama Mungu ni binadamu ati anaweza badilisha serikali Ati alipochapana akashindwa ndiye akatupwa dunia. Hiyo ni story ambayo haiko. Hiyo tulikuwa tukipewa hiyo. Swali ya mwisho kabisa, naona time ya sala ni kama imefika, tusije tukakosea pande mwingine.
Tunamaliza.
Wewe utakuja kesho.
Hapana, wacha nimalizie tu hapa, sababu mlitaka kujua kwa nini Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu.
Manake nimekupa time kabisa. Iko na 40.
Ukisoma kitabu, acha nimalizie tu kwa jina tu la Yesu.
Kesho utakuja because utanisomea na hatutaifafanua vizuri.
Tutaifafanua kesho.
Nataka uje kesho mapema, iko na 45 tunaitwa katika kuabudu na tunakukaribisha uwe Muislamu. Manake unapendeza, lakini utapendeza zaidi ukiwa Muislamu. Unasikia tumeitwa kesho mapema, tunamalizia tukisema hadha, salamu alaikum.
Haya.